Mke wangu.
Muache binti yangu, muache. Kula buku zako wewe. Unasemaje? Nakuuliza wewe ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa namwambia kwamba tunajiandaa kwa ndoa.
Ulisema hauowi, si ndio? Kwa hiyo hapa umekaa unanitangaza mimi mbele za watu kwamba mwanangu haolewi, hutaki kumuoa. Nyumbani ulikuja kufuata nini? Kenge wewe.
Sasa mjomba nisioe vipi? Mjomba mali ndogo, 3,700,000. Ndogo sana. Kwani nisioe bwana?
Aha. Kwa hiyo hapa ulikuwa unamtangazia nani kwamba hauowi?
Nilikuwa napiga promo. Hapa nilikuwa napiga promo, natafuta CV viewers.
Haya, waambie tena kwamba nitauoa.
Aha. Hiyo mbona hiyo? Sasa jamani, kama tulivyokubaliana.
Unajifanya umebadilika. Umebadilika nini wewe kahaba mkubwa wewe? Ulichobadilika wewe kitu gani? Muda wote kuachisha mabaibui jamani. Eh? Kwa ajili gani? Shida nini lakini Sania wewe? Sikia nikwambie, utolewa na mwanaume wa aina yoyote ile, hata ukivaa kaniki. We utolewa, utazeekea humu ndani Sania. Hamna atakaye kuoa. Mwenye ndoa ni mimi na mwenye kizazi changu ni mimi hapa Kendi, na sio wewe, kafiri mkubwa wewe.
Oh. Sasa basi bibie, tafadhali basi tuwe karibu ili uwe mwenzangu katika maisha ya leo.
Mimi na kwetu.
Oh, kumbe sio bubu. Nilijua bubu mwenzangu we.
Mimi kwetu amenikataza kuongea na wanaume.
Da, ni kwa nini sijachukua namba ya yule kaka ili nimtambie huyu Kendi aache kuniongelea upumbavu.
Wekayo. Kai. Wekayo. Kai yuko wapi? Nakuuliza wewe, Kai yuko wapi? Na kwa nini upokee simu ya Kai ujifanye wewe ndo mwenye mamlaka kumlisi Kai? Yuko wapi Kai? Nakuuliza wewe, mwanangu Kai yuko wapi?
Unamtaka Kai? Si unamtaka Kai? Aya, huyu hapa mchukue. Mchukue.
Shenzi kabisa.
Helwa, helwa. Oh, chukua. Kwenye ndoa yangu jamani, mje kwa wingi, mje kwa wingi. Mjomba huyu tumfurahishe mjomba wetu bwana.
Sasa mshike mkono.
Eti mjomba nikutoe shaka bwana. Mali hiyo ndogo sana sana. Sana.
Sasa subiri hapo hapo. Jamani, kwa wale ambao wanataka kuozesha binti zao, hao vijana sasa hivi tuwatajie mahari nyingi sana, kwa sababu wana tabia mbaya, hawakai miezi mitatu ashatoa talaka zote. Kwa hiyo nakuona wakomesha kidogo, akifikiria mahari yake inabidi akae naye tu.
Kweli kabisa.
Aya sasa mbusu kwanza. Mchumu.
Sasa
Nenda naye taratibu sasa. Oh, wana yangu mfike salama. Asante.
Nilikuwepo mjomba.
Mfike salama. Kenge wewe. Bangi nipe sukari robo.
Kwa taarifa yako, na hiyo mimba si ya mwanangu Kai. Mtafute mwenye mimba yake. Na hata nikisikia siku hii moja tu mnakuja kumwambia Kai mimba hii ya kwake, naye akaikubali, Kai si mwanangu, nitamparazi.
Wa mzee, mbona kwa sio mstaarabu? Eh? Yaani unakuja kwenye nyumba zetu unapiga kelele bila salamu nini? Unaona utawala ni kwa sababu baharia nini? Eh? Alafu nilisikia kwamba Kai kapokelewa simu na mwanamke mwingine. Alafu tofauti na Zuu. Wewe mzee ujifikirie. Kai hapa hajafika hapa. Ina maana kwamba Kai sasa hivi yupo kwa mchepuko wake.
Hapa wewe Kai anakuhusu nini wewe? Tena nakwambieni, tafuteni baba ya hii mimba, si mwanangu Kai. Na siku yote nikisikia mnazungumzia tena masuala ya mimba hii ya Kai, mtanitambua mimi nani.
Baba jamani, Kai wangu mimi jamani.
Oya kweza. Hiyo kali iache filter kidogo mwanangu. Unajua tuna pepa tuna chochote hapa. Asambwela.
Alafu huyu ana tabia kumaliza. Unampa kitu anamaliza, wakati yeye hajachangia chochote. Oya, umemtekenya nini?
Oya.
Anacheka cheka.
Oya, vipi wauni?
Aha.
Sana.
Ah, tembezi.
Hizo. Naambie. Sasa mmetulia mapema maskani.
Mwanangu.
Ila
Hii
hakuna mwenye namba yako mzungu au?
Alafu oya pweza. We mtoto kila siku mimi nakuchanaga makavu. We kutumia marijuana uwezi ujue. Unaona umetumia hapo bangi muda mrefu. Saizi unakula vidude tu hivyo vikali. Unakuele njegele njegele nyingi mapepe. Usituletee michongo kama hiyo maskani we babu.
Oya, sigara hii mwanangu. Hii mwanangu.
Je, katika maisha siwaone tunafeli sana ujue bwana.
Baba, baba. Baba.
Nini? Nini? Hebu sema sasa. Nini ulichoniitia?
Baba samahani. Naona umekuja kule nyumbani hai hai na hatujaweza kusalimiana. Shikamoo baba.
Maajabu haya. Leo wewe, Sania wewe leo kuniamkia na kupiga goti. Nani asikujua wewe? Haya, hebu niambie.
Hapana baba. Mimi nimebadilika. Sania yule uliokuwa unamjua sio Sania wa sasa hivi. Na nimekuwa Sania mpya. Lakini pia baba, naona umekuja nyumbani kwa hasira sana ukimuulizia Kai. Ila Kai hajalala pale.
Yaani labda tu niwaambie, Kai ni mwanangu mimi. Kai ananihusu mimi. Kama mmetumia ujanja wowote wa kumficha ndani, sijui kufanya nini ili mimi nisimpate mwanangu, mimi nitajua nini cha kuwafanya. Bado mimi ninatafuta mwanangu kwa udi na uvumba, nitampata tu, nitampata tu.
Ila baba, mi Kai angekuwepo mule ndani ningekwambia. Kai hajalala kabisa na nina muda mrefu sana sijamuona Kai. Na mimi nalala chumba kimoja na Kendi. Akutoka wala Kai hajaja pale.
Bwana wewe nyamaza wewe. Asa kujua nani wewe Sania? Wewe ukipewa A unataka kufika mpaka Z kwa ngonjera zako. Nani asiyekujua wewe? Sasa kwa taarifa yako, kama yule mmeamua kumficha, sijui mmempeleka wapi, mimi ndo babake. Nitamtafuta popote, popote alipo na nitampata. Nikigundua mmefanya njama si za kunizunguka, mtakachowafanya familia yenu mtajuta. Amna yote pale mimi ninamuogopa.
kivipi yani?
Je, kuna wenzetu wachezaji mpira. Kuna mwingine mtoto wake ampa anaitwa Ronaldo Dilima. Ukienda kwenye ngumi kuna mtu anaitwa Maiweza, Maipaki yao. Lakini sisi waone tunafeli wanangu. Hatuwezi hata siku moja ndio kumfikiria kumwenzi Bobu yani. Yaani katika ile familia yangu ile, yaani yule mtoto shida yule. Yule aliwaza mbali sana mwanangu. Yaani sijui kwa nini yani kujiita yeye Mama Krish. Yaani alijua tu mwanangu anakuja toto la kiume. Sasa ile pale toto la kiume mwanangu, mimi siwezi kumuita mtoto Krish yule mwanangu. Nachukua dikili yani Elena kwa zesheni mwanangu. Yaani yule pale mimi namuita Bobu.
He? Yaani Bob Marley.
Yeah.
Sema wanangu, mnajua nini? Hii nyeupe na wapeni wanangu kama familia.
Mimi lile tukio kweli nilifanya naye mwanangu. Ila ninavyomuona saizi mwanangu, da yuko serious sana ujue. Anania azati kweli anataka yule kidi, au sio mwanangu? Mimi sitaki mambo ya ugomvi ugomvi kama ile Ngwea na mchizi Moxi. Demu wa nani? Demu wangu, mtoto wangu. Hizo ndombolo tuzifunge leo Pweza. Mimi na bless mwanao. Yaani kuanzia sasa hivi wanangu, ile mimba ya bwana Pweza na mtoto atakayezaliwa, mimi na bless wa Pweza.
Sasa mwanangu, hayo mambo sio. Wewe una hakika gani kama Pweza anaweza kushika mimba?
Oh, ankoji, hizo dharau sasa. Hizo unaita zesheni. Sasa mimi nibeba mimba au?
Pweza sio mimi, ni kitu ndugu yangu, lakini yote sawa. Wewe una hakika gani kama huyu anaweza kumpa yule mimba? Anaweza kweli akatangulia akapiga mbojo fresh, afu kwenye mchuzi hana. Ukakuta wewe ndio umefanya ile shughuli ingawa ni mtu wa pili. Mtoto asuswi.
Zu, Zu, Zu. Zu, mke wangu.
Nini?
Unaendaje sasa Zu? Basi naomba unisikilize mimi. Naomba usifanye maamuzi kwa hasira. Naomba unielewe mke wangu, sawa?
Naomba kwetu Kai. Mimi sijaua. Eh? Sikiza nikwambie kitu. Wewe umeshindwa kuniheshimu mkeo. Unachokipata kwangu uriziki nacho. Ndio maana unaamua kwenda kwa malaya yao. Alafu kitu kingine, Kai, kosa moja tu. Kosa moja tu lakini ulivyonihukumu.
Ah, mke wangu, subiri. Naomba unisikilize mimi Zu. Zile zilikuwa sio akili zangu, ni pombe, ni shetani tu alinipitia Zu. Naomba unielewe, naomba unisamehe. Mimi ndio nimekukosea.
Ah, ni shetani. Sawa mume wangu. Mwambie huyo shetani akurudishe ulipotoka.
Sasa Zu, Zu, Zu!
Sasa hapa nitafanya nini ili nifiche aibu yangu? Natamani ningeweza kumshirikisha Tasha kwenye hili swala, ila kwa hali yake jinsi ilivyo, haiwezekani. Nifanye nini sasa? Oh, yes. Yes. Ya. Hapa mwokozi wangu pekee aliyebaki ni Kilamba. Ya, hakuna mwingine. Hapa nikiambia familia yangu kwa yule mwanamke aliyepokea simu nisomoe, nadhani watanielewa. Nina uhakika watakubali pasi na shaka. Yes.
Unachosema mimi nakusupport kaka G. Sema kuna kitu kimoja. Yule demsi mlipiga mtungo.
Winji winji.
Kwa hiyo mmeenda ile peku peku, si ndio?
Kaanza yeye, nimemaliza mimi.
Hiyo sio swala. Yaani hapa uhakika tusubiri mtoto azaliwe tuone chata la nani. Sio kwa staili hiyo. Au sio?
Kijiko, yani hapo cha kufanya ujue iweje? Wote wawe baba yao huyu, yule mtoto, nyinyi wote mwe baba yao.
Obu, yule mimi chata yangu, ile mimi namba yangu. Sawa, yule mimi mtoto wangu, yule bubu wangu.
Sikiliza wanangu. Ujue huyu mwanangu kaongea kitu nature, ujue serious sana ujue. Ujue si wauni tumekuwa watu wa kujichukulia poa yani. Wenzetu kweli wanaishi na majina yao bado anaishi ujue. Kina Tyson, unaona bwana eh? Hapo ukikuja kwetu sisi wakina Rashidi Matumla, Snake Boy, si unajua? Tusichukulie poa hata Popa yule pale siku anabidi apewe jina lake. Mimi mwanangu umenifurahisha sana mwanangu. Yaani sikufichi. Oya, Pweza. Nakubali.
Babu, not call me Pweza. Call me Baba Bob Marley.
Oya!
Kwa mmoja nimekubali.
Baba Bob Marley.
Babobu.
Bob Marley.
We Kilamba! Kilamba! Kilamba!
Baba. Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Huyo Kai yuko wapi sasa? Mbona mko peke yenu?
Kai. Baba. Kai vipi tena? Eh? Mimi nikwambie tu babangu, toka nilivyoondoka pale ndani Mpaka leo sijawahi kumtia kwenye mboni zangu za macho Kai hata mara hii, hata mara moja, kusema ukweli. Sijui mke wangu.
Aka, mimi hajanipigia simu wala sijaonana naye.
Ina maana Kai hamjaonana naye nyie? Mimi ninatoka namtafuta kote huko, kote kila kona ninapopita, na ikawa sasa tegemeo langu kubwa ni kwako. Najua ni lazima hapa kwako ndio swaiba wake nitamkuta. Kibaya zaidi, Zuri kila akimpigia simu, ile simu anapokea mwanamke.
Oh.
Yaani wewe una vituko wewe.
Kama vyako. Jamani, raha sana. Mangi, naomba sukari robo. Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Na sasa tumekutana tena wawili sisi. Mambo bibie, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe unaendeleaje.
Jamani, raha. Mashallah. Mimi bwana naendelea vizuri sana, roho yangu iko kwatu kabisa. Ila sasa kiukweli roho yangu ilikuwa kutafuta muda mrefu sana, lakini sasa tumekutana tena. Sasa bibie, kutokana na mvuto wako ambao unanivutia machoni mwangu na mimi napogawa na roho yangu, na kadili kangu ako kwa shilingi milioni hizi, milioni 4 tu. Nataka nikupe wewe milioni 3,700,000 dili lenyewe, afu 300,000 ile ni kona ya dalali. Kona inakuwa jumla milioni 4, nakupa wewe zote ili ufanye jambo tu, ili mradi tuwe karibu mimi na wewe jamani, unisuze roho yangu.
Kwa hiyo wewe unavyoniona mimi hapa nataka hela. Ushazoea kununua wanawake.
Baba, una uhakika na unachokisema lakini?
Ndio, na uhakika. Hata mimi mwenyewe simu nikipiga, mara ya kwanza nimepiga imeita haikupokelewa. Mara ya pili napiga simu imezimwa kabisa. Kila wakati napiga simu inayopiga haipatikani.
Baba, huyu Kai amepatwa na nini? Yaani ni mdudu gani amemuingia kichwani leo hii anaamua kutafuta michepuko nje? Baba, ina maana Kai ameshindwa kumheshimu kabisa Zuri, mwanamke ambaye leo hii amempa sifa, amemzalia mtoto. Kai, hivi huyu Kai ana akili kweli? Kai anathubutu kumdhulumu yule binti wa watu, anamtia dhambi? Basi ufanye hivi, ameshindwa kukuheshimu wewe babangu, pia ameshindwa kumheshimu Zuri, ameshindwa kumheshimu na bibi yake, hata mimi rafiki yake, mke wangu. Kusudio la Kai ni nini? Baba, Kai amekutwa na nini? Mbona amekuwa mpuzi kiasi hicho? Sasa nikwambie baba, kuanzia leo mimi nikwambie, Kai namchukia. Namchukia abadani. Popote nitakapomwona mimi nitamwambia ukweli. Katika hili Kai wewe umekosea na ninakuchukia. Haiwezekani binti kama yule amekuzalia mtoto, leo unaanza kumtafutia magonjwa. Manake anachokifanya ni kutafuta magonjwa ya nje. Sasa nikwambie baba, mimi Kai adui yangu. Na nikiokota gongo sehemu bongo, nakwambia kweli baba, bongo sehemu yoyote nikikutana na Kai napiga gongo mimi. Piga magongo ya kutosha tu.
Jamani.
Sawa. Sasa mimi tu labda nikuulize, kwa sababu tegemeo langu kubwa lilikuwa ni kwako. Hata zile simu nilizokuwa naambiwa napokea mwanamke, nikajua labda shemeji hapa.
Aka. Wanaume.
Yaani nikwambie tu baba, katika hili Kai amerudi kwenye maisha yale ya kipuuzi.
Sasa je, nifanyeje sasa? Shachanganyikiwa mimi.
Wanasema kama samaki mkunje angali mbichi, sisi haijalishi ni mbichi au amekauka. Safari hii Kai tunakula naye sahani moja, Zuri hawezi kulia tena. Unanielewa baba? Mke wangu, nachoka mimi na huyu Kai.
Usichoke, usichoke wewe. Jamani la wanaume. Kwani tunakuwa hivyo lakini?
Sio mimi, ni Kai. Kai ndo analeta upuuzi baba. Haki ya Mungu nakwambia.
Sawa. Mimi acha nikahangaike kumtafuta. Popote pale mimi nitaenda. Lakini ninachokuombeni, mniombeni mkute salama na akiwa hai.
Baba, mimi nakuombea, lakini pia nikupe siri. Mimi nilikuwa na mpango wa kumfanya Kai awe mshenga wangu kwa sababu bibie Somoe natarajia kwenda kufanya maandalizi. Lakini katika hili Kai hawezi kuwa mshenga wangu. Kai ashakuwa mchafu baba. Na kia Mungu nakwambia, hawezi kuwa mshenga wangu tena. Kawa mchafu.
Sisi tunakuombea baba.
Sawa baba, poleni jamani.
Na hauko peke yako, tupo wote.
Yaani mimi nilijua nimepata mwanaume wa maana anataka kunioa, mwanaume mwenye busara zake. Mashallah, ndevu zako umeweka vizuri kabisa. Eh? Kumbe nimepata mwanaume ambaye ni mnunuaji wa wanawake, si ndio?
Oh, mimi busara ninazo, lakini kitu kimoja tu ambacho labda nimekosea ni hicho cha kusema kwamba nikupe milioni 4, na mimi nilikuwa nakutega tu kipenzi changu, nione una akili au na wewe ndio wale wale, lakini kumbe nimegundua wewe una akili na kweli umelelewa kwenye familia yenye maadili. Kwa hiyo sasa mama, hiyo milioni 4 nitakayokupa sika na kama naiti na kununua, hapana. Basi tufanye hivi, nitachukua milioni 4 nikiipata sasa, mimi nawe tutaka pamoja, tutapanga ni kwamba tunaifanyia nini kama biashara ili tujiendeleze. Unasemaje mama hapo? Wazo zuri hilo au baya? Kubali basi jamani, eh? Wewe mtoto mzuri sana. Usinifanyie hivyo. Mangi, naomba sukari robo. Jicho lako ile wallahi unanitoa roho yangu mie. Sasa bibi, basi nipe namba zako basi ili tuwasiliane vizuri. Nipe namba zako hapo. Niandikie basi namba zako jamani ili tuwasiliane. Oh, andika namba zako. Oi, oi. Oh. Asante mama. Basi sawa. Wewe uende tutawasiliana mamangu. Eh? Haya sawa basi wai nyumbani uko wai wazazi. Oh. Oh. Alhamdulillah. Yaani mtoto bado mbichi. Oh. Yaani mtoto bado mbichi sana kabisa. Yaani hajawahi yule. Anaonekana anavutia. Hajawahi, analinda maadili yake. Oh. Watu watasema, oh, bora mzobe unapenda watoto wadogo wadogo. Nichukue makurumbembe mie, nichukue magubegube aliyomshinda mtume? Hapana, haiwezekani, lazima nichukue mtoto mbichi. Hajawahi kabisa, naenda kumzindua mwenyewe. Naeka na ile marumaru pato pato, nikipiga mbana pa kitu. Ah.
Wewe una mke mzuri nyumbani, anakupenda. Tamaa za nini? Mwangalie umalaya tu umeweka mbele.
Kwa nini mwanadamu huyo alivyonigusa nimesisimka namna hii? Hii inawezekanaje? Nahisi kumpenda.
Nikikutazama kuanzia juu mpaka chini, mbona una shida aina yoyote ile eh?
Nini sasa mbona unataka kuharibu baba?
Wewe unatakiwa uamke asubuhi humu ndani ufanye usafi kote, kupendeze, kung'aa humu ndani.
Mimi kazi za humu ndani zote mimi nazimudu, sio kuosha vyombo, kupika na kila kitu, vyote mimi navimudu. Sitaki mdada wa kazi humu ndani. Hivi ulisema una shida vile?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa Sima